Tumemaliza msimu wa kuomba Green Card Lottery, lakini changamoto moja au kitu kimoja watu wamekuwa wanakiuliza mara kwa mara na wengine wanakuwa wanaogopa hata kuomba Green Card Lottery. Je, baada ya kuomba Green Card Lottery, nikitaka kuomba visa nyingineyo ya kwenda Marekani, kwa mfano visa ya kwenda kutembea, visa ya kwenda kwenye mkutano, visa labda kama mimi naumwa, visa kwa mfano mimi ninaenda kusoma, je, ubalozi wa Marekani wataninyima visa kwa sababu nimeomba Green Card Lottery? Sasa hilo ni swali na ni worry ya watu wengi, na kuna watu wengine wamekuwa wanawatisha watu kwamba wasiombe Green Card Lottery kwa sababu ni kwamba ukiomba Green Card Lottery unakuwa umejiondoa kuomba visa za kawaida. Hayo mambo yote sio kweli. Ukweli ni kama ufuatavyo. Moja, ubalozi wa Marekani nchi yoyote ile pale haujui ni nani na nani wameomba Green Card Lottery. Haupewi access database, haupewi information kwamba mfano mwaka jana wameomba watu milioni 22, kwamba wenyewe wanakuwa na access ya majina watu milioni 22, kwamba hawa watu wasije wakaomba tena visa ya aina yote ile pale kuja Marekani kwa sababu wameomba Green Card Lottery. Hawana hiyo access. Ukiomba Green Card Lottery, information zinaenda kwenye kitengo maalum ambacho kazi yake ni kufuatilia Green Card Lottery na kuichezesha Green Card Lottery, ambapo tunaita ni Kentucky Consular Center, KCC, ambapo iko ndani ya Department of State, lakini ndiyo kazi yao ni ile pale. Hairelease ile information kwenye ubalozi wa Marekani wote ule pale. Hiyo ni moja. Mbili, ukishinda Green Card Lottery, ubalozi wa Marekani haujui kama umeshinda Green Card Lottery. Tatu, ukijaza fomu ya visa ya baada ya kushinda Green Card Lottery, yani Department of State form namba 260 DS260 Immigrant Visa Form, ile visa form haiendi ubalozi wa Marekani, inaenda KCC, Kentucky Consular Center. Ubalozi wa Marekani hauna access na ile form unavyojaza. Ndiyo maana una uwezo wa kufanya mabadiliko yote ile pale, ukasema mimi na mtoto sina mtoto, nimesoma hapa nikafuta, ukabadilisha unachokitaka. Unawaomba KCC wa unlock kesi yako, waifungue kesi yako kama umefanya makosa, kubadilisha chochote unachokitaka. Ubalozi wa Marekani hawana hiyo access. Watapewa hiyo access baada tu ya wewe kupangiwa tarehe ya interview. Ukipangiwa tarehe ya interview kwamba bwana wewe njoo kwenye interview tarehe fulani, ile kesi yako sasa ambao wanakupangia ni Kentucky Consular Center wakishirikiana na Visa Center, wanakuwa wamecoordinate, wanakupangia tarehe ya interview. Wanapokupangia tarehe ya interview, wanakujulisha wewe ambaye umepangiwa tarehe na ubalozi wa Marekani katika nchi uliopo, kama uko Tanzania, kama uko Kenya, kama uko nchi fulani, ile ubalozi ndio unapewa taarifa kwamba fulani bini fulani atakuja tarehe fulani kufanyiwa interview kama mshindi wa Green Card Lottery. Wewe utakuwa kuconfirm na ubalozi wako kupitia kuna website ambayo unakuwa linked na nchi uliyoko kuweza kuaccept ile interview. Kwa hiyo kabla ubalozi haujapewa tarehe ya wewe kwenda, kabla hujapangiwa kitu kinachoitwa second notification letter, tarehe ya interview, ubalozi wa Marekani nchini kwako haujui kama ulisha kushinda wala haujui kama ulijaza DS260. Kwa hiyo ubalozi haujui, wanajua baada ya kupangiwa tarehe ya interview. Sasa linakuja swali ni hili hapa. Kwa nini wanaweza kukuuliza hilo swali ukienda kuomba visa interview ubalozini kwamba hivi wewe uliomba Green Card Lottery? Kwa nini wanakuuliza hilo swali? Wanakuuliza hilo swali kwa sababu lengo kubwa wanataka kujua intention yako wewe ni ipi ya kuja Marekani. Kumbuka, kazi ya ubalozi ya kwanza pale kitengo cha visa ni kuhakikisha wewe unapoomba visa ambayo tunaita ni non-immigrant, visa ambayo unakuja Marekani kwa muda fulani na unatakiwa kurudi nchini kwako, lazima umshawishi yule mtoa visa, consular officer, kwamba mimi ninaenda Marekani, sina intention, sina malengo ya kwenda kubaki Marekani, ninakwenda Marekani then ninarudi nchini kwangu. Hicho ndio kinachotakiwa kifanyike. Sasa katika mazingira hayo hapo sasa wanaweza kuuliza swali, ondoa sasa swali la Green Card Lottery. Tuchukue tu kwa mfano, wewe uko single. Ubalozi unaweza kuuliza swali kama namna hii hapa. Bwana, wewe uko single, unaenda Marekani. Je, una mpango wa kwenda kufunga ndoa na raia wa Marekani? Ubalozi wa Marekani haujui kama unaenda kufunga ndoa.
Wanakuuliza wewe. Ukisema ndio, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wenyewe wanaona kwamba wewe intention yako ni kuja ufunge ndoa na raia wa Marekani ili upate green card, ili uishi hapa permanently. Ndio lengo lao ni ile pale. Na wewe umeomba visa sio kuja kuishi permanently, hujaomba immigrant visa, hujawa sponsored labda na ndugu yako ambaye ni raia wa Marekani, haujafunga ndoa na raia wa Marekani. Kwa maana hiyo utanyimwa visa kwa sababu umeomba ni non immigrant visa, lakini intention yako ni kwenda kubaki kule. Sasa the same question maana yake ni kwamba wanapokuuliza kwamba wewe uliomba green card lottery, issue kwamba wenyewe hawajui kama uliomba green card lottery, hawana uwezo wa kujua kama uliomba green card lottery, ila lengo lao kubwa ni kutaka kujua wewe ambaye unataka kuomba hii visa kwenda kutembea, unataka kwenda kwenye conference, unataka kwenda shule, je, unajua njia za kubaki Marekani na lengo lako ni kubaki Marekani kama permanent resident? Ukisema ndio, maanake unajua wewe lengo lako tangu mwanzo ni kwamba unatafuta njia za kubaki kule. Kwa hata njia ya kwenda kutembea ni njia ya kwenda kubaki Marekani tu as a permanent. Kwa kama utakavyojibu swali lile utakaloulizwa kwamba wewe unaenda Marekani kwenda kufunga ndoa, ukisema ndio utanyimwa visa, na ukisema kwamba uliomba green card lottery na yenyewe unanyimwa visa the same way, ila sio kwamba wenyewe wana access kwamba uliomba green card lottery. Maana kama ni hivi basi watu wasingekuja kuwa wanapewa visa, sababu kila mtu karibia watu wengi wameomba green card lottery, mamilioni na mamilioni ya watu wanaomba green card lottery karibia kila mwaka. Ila tu ni kwamba hilo swali hawaliulizi kwa kila mtu, huwa wanapenda kuliuliza baada ya application ya green card lottery, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwepo mara kwa mara, yani kama mwezi wa 10, 11, 12, sana sana pale wanaweza kukuuliza hilo swali, na matokeo yanavyotoka tu pale wanaweza kukuuliza hilo swali. Kuna kijana mmoja Mtanzania aliomba visa, unaona, alivyoomba visa akawa anatakiwa kupewa ile visa na tayari kila kitu ameshapewa, bado tukupatia visa. Akaulizwa swali, je, uliomba green card lottery? Akasema ndio. Wakabadilisha maamuzi pale pale, wakamnyima kwa sababu alijua anakuja kuzamia. Bahati mbaya na nzuri, ilikuwa ni kipindi matokeo yametoka, ilikuwa tayari mwezi wa 5 umeshapita, lakini kijana alikuwa hajajua matokeo yametoka. Akaenda akaambiwa amenyimwa, utajijua mwenyewe. Yule kijana akaenda kuangalia matokeo. Kwa bahati nzuri alienda kuangalia akakuta ameshinda. Kwa angesema mimi sikuomba wala sijui green card lottery ni nini, alikuwa amepewa visa. Ila alivyonyimwa sema alikuja kwa bahati nzuri akawa ameshinda green card lottery. Kwa hiyo ameshakuja Marekani kama mshindi wa green card lottery, lakini alinyimwa visa ya kawaida kwa sababu alisema kwamba ameomba green card. Kwa kitu kikubwa ni nini? Obviously changanya akili za kwako kufanya maamuzi sahihi, useme ndio au hapana. Lakini tu ufahamu kwamba ubalozi haujui na hauna uwezo wa kujua hizo information, na wala sio crime kuomba green card lottery. Kwa hiyo wewe kama wewe ni kwamba kama tunavyozungumza watu kwa kila wakati, baada ya kuomba green card lottery anza kuangalia njia nyinginezo. Kama ni mwanafunzi apply vyuo, kama ni mtu unatafuta kazi, kama ni mtu kutafuta visiting kutoka kawaida, kama unataka kwenda kwenye mkutano, angalia njia nyinginezo, na sio lazima uende Marekani tu. Open your eyes, open your perspective, ongeza wigo wa fursa ugaibuni. Kama ikitokea fursa ya Canada, nenda Canada. Ikitokea fursa ya Norway, nenda Norway. Ikitokea fursa ya nchi gani, nenda katika ile nchi. Angalia na fursa nchi nyinginezo uweze kwenda kama sehemu ya kwanza. Kama destiny yako, kama ni primary goal yako ni kuja Marekani, then utatoka kutoka ile nchi kuja Marekani katika mazingira hayo hapo. Kwa tuzidi kupeana taarifa sahihi. Hapa naongea ni mimi Ernest Boniface Makulilo EBM, nikiongea toka Missouri, Marekani. Usisahau kwenda kusubscribe kwenye EBM Scholars, usisahau kudownload app ya EBM Scholars app, usisahau vile vile kwenda kufollow katika Instagram account ya EBM Signature na EBM Scholars kwenye Instagram. Asanteni sana, EBM out. All the best kwa wale wote mliomba Green Card Lottery, lakini msijisahau, anzeni kufikiria na kutafuta fursa nyinginezo zilizoko ughaibuni.